Naibu Rais Kithure Kindiki amehudhuria hafla ya ufunguzi wa kongamano la 11 la Our Ocean Conference linalofanyika mjini Mombasa. Kongamano hilo likiwakutanisha viongozi, wataalamu na wadau wa masuala ya bahari kutoka mataifa mbalimbali.
And advance ambitious commitments over the coming days. We hope you will also experience the warmth of the Kenyan hospitality.
So I'm proud to say that the assessment shows 12% have made by African governments or organizations or implemented in Africa.
Kongamano hilo linaangazia maeneo sita muhimu ambayo ni uhifadhi wa mazingira ya bahari, uchumi endelevu wa samawati, mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa baharini, uvuvi na udhibiti wa uchafuzi wa mazingira ya bahari.
The reason why a number of you feel welcome when you come to Mombasa is because of the culture of who we are. We have a hint of the presence of each and every one of you. From ancient times when the dhows used to be able to come in from India, from China, from Oman, and from all other parts of the world.
Ladies and gentlemen, we meet under the timely and powerful theme, Our Ocean, Our Heritage, Our Future. This theme reminds us that the ocean is not only a shared natural resource, but also a shared responsibility.
Akizungumza katika kongamano hilo, Tom Pickerel ameipongeza Kenya kwa uongozi wake katika uhifadhi wa bahari, akisema nchi hii inaendelea kuwa mstari wa mbele katika juhudi za kupambana na uchafuzi wa plastiki na kuimarisha uchumi endelevu wa bahari.
Millions of tons of plastic enter the ocean every single year, and it breaks down into microplastics. And almost every human being on the planet is taking microplastics into our bodies. Now, I can't prove it, but you might ask yourself the question of why there's so much more pancreatic cancer.
Washiriki wa kongamano hilo wanajadili suluhisho bunifu na kuimarisha ushirikiano wa kimataifa unaolenga kulinda mifumo ya ekolojia baharini huku akikuza maendeleo ya kiuchumi kupitia matumizi yenye uwajibikaji wa rasilimali za bahari.
Just been said by Secretary John Kerry and other speakers, moving to action and impact. Kenya has been associated with the global debates on the oceans for quite a bit of time.
Miongoni mwa viongozi waliohudhuria hafla hiyo ni gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, waziri wa madini Hassan Ali Joho, gavana wa Vihiga Wilbert Ottichilo na waziri wa michezo Salim Mvurya. Kongamano hilo linaendelea hadi Juni tarehe 18 mwaka huu wa 2026. Nikiripotia Al-Haajar TV, jina langu ni Hamza Ramadan Suleiman.